Mkurugenzi.
Naam, mbele yenu hapa mnaituona.
Yeah, Maisha Studio.
Kwanza tuko ndani ya Maisha Studio. Hii ni studio ambayo tunahusika katika photo shooting na video shooting na matukio mbalimbali.
Yes. Yeah.
Pia tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza na kufua vipaji mbalimbali katika tasnia nzima, kwa maana kuna waigizaji, kuna waimbaji, kuna wasoma mashairi, utenzi na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Hapa mbele yetu kama mnavyoona, hawa ni wakongwe wa kusoma mashairi pamoja na utenzi ya.
Wakulungwa.
Kwa hiyo tupo katika harakati katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi.
Yeah.
Kama inavyofahamika kwamba ndani ya kata yetu ya Vijibweni, wilaya ya Kigamboni, tuna diwani wetu maarufu kabisa ambaye ndo anaenda kuipeperusha bendera ya kata hii ya Vijibweni, naye si mwingine ni Mr.
Nicholas Mranda.
Nicholas Mranda.
Bonge la bwana.
Sawa sawa, na hawa ni vijana wako. Sasa tuwasikilize, tupo hapa katika kufanya mazoezi ya usomaji wa mashairi.
Yeah.
Kwa hiyo nitahesabu 1 2 3 action, tutaanza pamoja eh?
Pamoja.
Asante sana. Action.
Kwenye hii dunia nchi zinazidimia, lakini najivunia nchi yangu Tanzania. Raisi twajionea aitwa Mama Samia. CCM namba wani, Oktoba tunatiki.
Tunatiki
CCM namba wani, Oktoba tunatiki.
Oktoba, tunatiki.
Pia nina langu moyoni kafanya nimetunga, mimi na wangu diwani ni Nikolasi Mranda.
Simranda.
Kwake mimi na imani huyu bwana ni kamanda. CCM namba wani, Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
CCM namba wani, Oktoba tunatiki.
Namba wani Oktoba tunatiki.
Atawapa barabara katika kila mtaa, huyu hana mbadala, mpinzani amekaa.
Nicholas Mranda huyo.
Zahanati zilo bora ye ameshaziandaa.
Nicholas Mranda.
Nikolasi Mranda, Oktoba tunatiki. Ni Nikolasi Mranda, Oktoba tunatiki.
Tunatiki. Simranda Oktoba tunatiki. Nicholas Mranda. Nicholas Mranda, hakika wewe ni kamanda. Tuna imani nawe Nicholas Mranda. Mambo mengi ya kata unakwenda kuyajenga. Mungu akupe baraka, kwako tunajivunia. Niko wetu hakika pongezi tunakupatia. Tarehe 13 hiyo Jumamosi hiyo. 13 Jumamosi.
Oktoba.
Tunatiki.
Tunatiki.
Tukutane tarehe 13 Jumamosi. Kata ya Vijibweni tuna jambo letu.
Asante sana. Mbele yenu hapa ni Umu Aimani na mimi nikiwa kama director wake msaidizi. Director mkuu ni Mr. Yusuf Hamadi Juma ambaye ni Mr. Yuzo. Huyo ndo director mkuu ambaye muongozaji. Ila mimi ni msaidizi ikiwa yeye hayupo kwa kipindi hichi. Kwa hiyo tupo hapa katika mazoezi na tunafanyia mazoezi huu ushairi ambao nafikiri kila mmoja atausikiliza. Kwa hiyo mkae standby muweze kusikiliza kwa sababu hivi karibuni tunategemea kwenda kuperform. Kwa hiyo msikilize jamani, kijana wenu na anatakiwa afike mbali sana. Support yenu kwa kweli. Kwa hiyo Mwema, kaa tayari, nikihesabu 1 mpaka 3 action unaanza, okay?
Naam. Yes.
Okay. Stand by, ready? 1 2 3 action.
Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Bismillahi naanza utenzi na biliza kwa jina.
Kwanza ndilo tunaloanzia. Bismillahi ya pili twamshukuru Jalali. Tukio hili adhimi leo tunajionea, ni tukio kubwa sana lenye tija na maana. Kampeni ilo vyema leo tunaizindua. Hodi hodi Kigamboni, wagombea hongereni. Tumesimama makini, kura tutawapigia. Oktoba tunatiki kwa Samia wetu wa haki, pongezi yastahiki, ila ni kusimamia. CCM namba wani kwa bara na visiwani, twazidi ona thamani mazuri kutufanyia. Karibu mgeni rasmi hapa kwetu Kigamboni, alihapiwa moyoni, sote tumekupokea. Hongera kwako baba, katibu wetu wazazi, mahiri mchapakazi, taifa twajivunia. Ziara nyingi umefanya kwa mikoa na wilaya, mazuri kuyasemea, hilo tumejionea. Ally Hapi umejitahidi kuelezea miradi, afya, elimu na maji, yote tumejionea. Nidhamu na mazingira kwa wazazi munang'ara, katibu umekuwa bora, hilo umesimamia. Umesimama vikali kukemea ya hatari. Baba Hapi uhodari, kwako tunajivunia. Kidumu cha Mapinduzi, chama cha wachapakazi, tangu enzi na enzi, mazuri chatufanyia. Kidumu chama tawala, sisi hatuna kulala, twakipa zetu hongera, mazuri chatufanyia. Vigelegele kidogo viwe kama haya ndogo, haya leo si madogo, ushindi tunachukua. Asanteni sana. Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki.
Mashallah, nafikiri mumemsikia vizuri sana uwezo wake, performance, sauti. Kwa kweli amefanya kitu kizuri sana. Sasa kikubwa anachotaka kukusihi, unapokuwa jukwaani, jitahidi sana kuwa na confidence, jiamini. Pale utakutana na watu wengi sana wa kila aina, wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo unatakiwa na confidence, ujiamini, ufanye kitu kwa utulivu, sawa eh?
Ndio.
Nakutakia kila la heri.
Amina.